Nini?
Wewe sio muelewa. Eh? Mimi nimeshakwambia wewe, si usio unakuja kuja hapa kila muda bwana.
Sasa mimi vibaya mimi kuja hapa nyumbani.
Ni vibao umekisiri sasa. Eh? Sasa atakuwa matangazo mimi nimeshaoa, mimi sijaoa. Bado ni uchumba. Wewe vipi bwana?
Sasa kama atakuwa ni uchumba, kwa hata ndo nisifike hapa nyumbani jamani, nafikiri unavyoongea ni vizuri.
Ni kama utaniharibia mimi mambo yangu. Wanasema tangaza harusi sio uchumba bwana. Mimi nitatangaza uchumba, uchumba bwana anakufa. Eh? Mimi nimeshakwambia hivi, mimi swala kuoa bado lipo lakini sio kiharaka kihivyo sasa. Bwana. Mimi nataka kabisa uelewe hilo swala. Bwana. Sio kawaida bwana. Bwana. Mpaka mimi sitaki matangazo haraka.
Wewe Nasoro.
Mjomba.
Hivi unaongea kitu gani hapa?
Hamna, sisi tulikuwa tunapanga ya kwetu mimi na Zuu.
Unanifanya kama mjinga. Mimi sijasikia lolote ambalo mnaongea hapa.
Zuu, eti nimeongea vibaya hapa mimi?
Sikiza nikwambie. Mtoto wa watu ameshakusubiri muda mrefu sana hapa. Sitaki uniaibishe.
Hata kama mjomba bwana.
Wewe Nasoro. Nasema hivi. Mungu wangu na wa kwako. Kesho asubuhi tunaenda kujitambulisha kwao. Umenielewa?
Ah, sawa bwana.
Zuu. Naomba usijali. Naomba usijali. Kesho tunaenda na kila kitu tutamaliza. Sawa?
Sawa.
Hem, njoo.
Maria, Maria Chinga anakuja. Zuga unaumwa, tuachie hela. Anakuja. Zuga anaumwa.
Oya. Niaje?
Karibu tupo, lakini tuna mgonjwa hapa.
Nani tena?
Dada anaumwa, yumo ndani amelala.
Shida nini?
Sielewi.
Kanitie kwanza. Kulikoni tena?
Tumbo inanisumbua toka jana usiku.
Ushatumia dawa?
Ah.
Kwa nini hujatumia?
Hamna hela za kununua dawa baby.
Ah. Sasa wewe namba yangu unayo. Kwa kusaje kunipigia simu kwa uono?
Simu ilizima.
Ah. Sasa cha kufanya hapa kwa sababu nafuatia mzigo. Sawa? Kwa hiyo ukiwa unaumwa niambie. Ushaelewa? Wewe fanya hivi. Chukua hizi hapa utanunua dawa. Na matumizi ya kula. Au unasemaje?
Hamna shida.
Tatizo lako unaogopaga dawa. Tumia dawa bana. Ha? Sijui kanifia hapa. Haya shemwe.
Eh.
Akanunue dawa. Sawa? Baadaye bana.
Haya shemu, asante.
Poa.
Mm. Hey, shogangu. Umepewa shilingi ngapi?
Naona na umbea toka huko.
Afadhali. Maana tulikuwa tumekuwa dolo dolo kweli.
Mimi naondoka kwanza nyumbani kwetu.
Na mabegi?
Yaani inanibidi kabisa. Maana toka siku ile na mpaka muda huu baba ana uzoefu wa kunipigia simu, hajanipigia simu. Ni zawadi tu.
Zawadi?
Eh, zawadi za kina baba na mama.
Noli ulizinunua lini?
Ah, kitambo tu. Ila nilipenda nisikushirikishe.
Oh.
Eh. Na hivi naondoka, ndani mmebaki nguo chafu, sawa?
Ndio.
Nazo utazichukua baada ya kumaliza kazi zako hapo utazifua. Sawa?
Oh, hakuna shida.
Bwana.
Karimu.
Ah, fresh kabisa, labda wewe.
Oh, vipi hali rafiki yangu? Poa, unaelekea wapi?
Ah, mimi nafikia hapo chini tu kidogo tu. Labda unaelekea wapi?
Mimi naenda ukweni.
Naenda ukweni.
Kufuatana na ule msala nilikwambiaga siku ile.
Ah, nimeshaukumbuka.
Na mpaka muda huu baba hajawahi kunipigia simu kabisa.
Wewe ndio unaelekea huko.
Ndio naenda kuwapoza kwanza wazee.
Haya bwana, tutaonana.
Sawa, hakuna tatizo rafiki yangu.
Wadogo. Ukuja fungua tu.
Haifunguki kama hii ni funguo yenyewe.
Dogo, mbona unazingua wewe?
Hizi funguo naona sio.
Kivipi? Hebu tuone.
Hazifunguki. Kama umebadili funguo zako bila taarifa.
Ah. Ah, sasa nani huyu? Kilo. Oya jamaa.
Oya.
Yaje?
Safi, kwema.
Kwema ndugu yangu.
Ishu gani mwanangu, bwana tunaitana mchana?
Oya, hii issue imetokea wapi?
Mzee kabana hapo. Najua huyo mzee hamjampa masuala yake ya kodi, hamjazingatia mzigo wake. Kwa hiyo ameacha amebana hapo. Hamjazingatia masuala yake ya kodi.
Ya, mimi naelewa sawa. Lakini sasa sawa. Oya, jamani hivi, share vizuri eh. Mimi niliongea na mzee. Nikamwambieje nitamwangalizia kwa siku hizi tatu. Shelewa. Nitaongea iko nipe mchongo mwanangu nifungue. Kuna vitu nataka ni tutatimiza baadaye.
Mimi kifunguo kaniachia kipo ndani huko.
Kweli.
Lakini kaniambia nisikitoe pasipokuwa nyie kutoa pesa yake.
Ah, mwanangu fanya hivi. Wewe niamini.
Haya, unaona kwaje kama sio kiume bana.
Nini jamaa?
Yeye amekwambia yeye ataongea naye, kila kitu atakimaliza yeye.
Unacheka cheka hapo unaona ni rahisi tu.
Hamna bana, wewe fanya hivyo tu.
Mimi nitoe kifunguo alafu mimi waje kunizingua au sio?
Hamna, mimi namlipa kodi yake, namlipa.
Zingatia pesa ya watu jioni.
Ah, usijali, usijali.
Mimi nitakugea hicho kifunguo, zingatia pesa ya watu.
Usijali.
Usije ukanizingua.
Usijali kabisa.
Au sio? Wewe cheka tu alafu tugee mzigo wa watu.
Wangu. Usijali kilo. Kilo huyo, kilo.
Mwenyewe.
Kilo.
Ngoja nikupe kifunguo mwanangu.
Wangu, nitashukuru.
Anko. Anko.
Anko.
Waisha basi tuondoke.
Nimeshajiandaa, hamna tatizo.
Umeshajiandaa vizuri?
Ndio.
Sijui kwa nimesahau simu.
Wewe leta kusanya vyote.
Asoro. Asoro.
Oh, hey, kuna nini?
Njoo kwanza.
Vipi?
Sikiliza nikwambie. Kuna issue. Mume wa Asha ametoka.
Mume wa Asha Hayupo.
amesafiri. Hayupo, haki ya Mungu. Tuwai tu.
Asha. Sasa
Asha, umejaliwa neema kabisa kuandaa mazingira vizuri. Nifikiri uzuri wako tu ni wa nje, kumbe na wa ndani kule kuandaa mazingira wote unao. Ndio sababu moyo wangu ulifika kwako. Hakika umejaliwa na Mungu.
Unamaliza?
Sijamaliza. Sasa hivi nimesha seti mitambo mingi, nimefanya mpango kazi, mpango wa maisha kuandaa familia mimi na wewe. Na usishangae labda nitakuta kwenye mazingira kama haya na katika mazingira mazuri mjini na kuishi mimi.
Na hilo ndio zumuni langu.
Hivi unaweza geuza hizo nyau zako hizo. Unaona hiyo mlango yenye uliingilia hiyo? Na ndio hiyo hiyo utokee. Bado sijabadilika.
Kwa nini unataka kuwa na moyo mgumu kama mraba wa jinsi? Eh? Wewe mtu gani unashindwa kushawishika? Eh? Sio nipe kiasi chochote cha pesa Asha. Eh? Mimi nakuhitaji. Hii yote ni kuonyesha kama wewe bado nakuhitaji. Chukua kidogo hizo hapo.
Nakwambia hivi, naomba utoke. Nakwambia naomba utoke.
Ya basi kupokea zawadi yako.
Naomba utoke. Naomba utoke.
Shemeji. Shemeji, shemeji. Shemeji.
Afadhali shebu nakuja. Naomba nitolee hiyo uchafu hapo.
Kuna nini shemeji yangu? Bro, kuna nini?
Nitolee hiyo uchafu hapo.
Una kitu. Kawaida.
Ah, yes. Bro. Pole sana.
Ah, subiri mokotee kwanza na ile nguo. Asije kachafua. Asha. Usije ukachafua nguo kisa mimi hapa. Najua nimekosea mpaka umechafua nguo ambayo ilikuwa nafua.
Shebu, naomba nitolee hiyo uchafu hapo.
Bro. Pole sana.
Haina shida.
Pole sana.
Haina shida.
Shemeji.
Naomba mnitokee hapo.
Twende.
Kinga kunguru anapita.
Kwanza afadhali nimekukuta hapa. Vipi kodi yako iko wapi? Eh.
Wewe ushamaliza?
Acha ujinga wewe. Kwanza hebu leta huu mzigo wako. Maana nikichukua huu utapata uchungu ndio najua ni biashara.
Biashara hiyo. Biashara hiyo.
Kodi yangu iko wapi?
Ah, mimi nishamwachia kilo.
Unasemaje?
Nishamwachia kilo kodi yako. Kachukue, kachukue.
Upo serious? Okay, sawa. Mimi naenda nyumbani. Ole wako ukinidanganya mimi.
Mzee, yaani mzee wewe uniamini au? Nishamaliza kila kitu kwa kilo.
Sawa, okay. Sasa una bahati subiri. Ha, afadhali nimekukuta. Haya dogo vipi? Safi. Haya bwana, muda umeshapita.
Karibu.
Toa takataka yako, toka ya kwangu, sawa?
Karibu kwanza.
Sio utakaribu. Ingia ndani, toa vitu vyako, nenda, hapa ni kwangu mimi, sawa?
Lakini inabidi tuongee tu mzee wangu.
Bwana, hii mali ni ya kwangu, nimeachiwa na baba yangu, ni mali ya urithi, sawa? Mbona unataka kunisumbua bwana? Hakuna cha mzee, mimi nishakwambia toa mambo yako, toka kwangu, hapa ni kwangu mimi.
Mimi nitaenda wapi mzee wangu?
Mimi nitaingia humu ndani huko.
Naomba unisikilize mzee wangu.
Ah, mimi sitaki.